Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru, lakini jambo la pili ni kwamba tunajua wote tunatambua kwamba tuna mashindano ya CHAN, ni mashindano au fainali za nne za CHAN, sorry, za nane za CHAN ambazo zinafanyika nchini kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Na sisi ni sehemu kama hivyo nilivyosema, lakini kwa upande mwingine mashindano makubwa kama haya ndio yanafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Tumehosti mashindano mbalimbali, lakini hatujawahi kuwa na mashindano makubwa ya kiwango hiki. Sasa mimi natoka kwenye kamati ya maandalizi LOC, kamati ndogo ya sheria na chapa kwa maana ya Legal and Protection Brands. Kwa hiyo tumeona leo tukutane na nyinyi kwa ajili ya kuwapa utaratibu wa kisheria kwenye mashindano haya. Kuna maeneo ambayo kama waandishi wa habari mnaingia, kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa kuzungumza mapema na kujua utaratibu unakwendaje. Kila mashindano au kila eneo lina mwongozo au miongozo yake kwa maana ya guidelines. Na sisi kwenye kamati ndogo ya sheria na ulinzi wa chapa tunao mwongozo kwa upande wa media. Kwa hiyo tunachotakiwa kutambua kwanza ni kwamba haya mashindano yanamiliki, kwa maana mwenye mashindano ni CAF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika, lakini vile vile CAF wanao partners wake kwa maana commercials partners au sponsors. Kwa hiyo kwenye upande wa sheria kuna masuala ya logo ambazo zimekuwa protected kisheria. Kwa hiyo pamoja na hivyo, maana yake kuna matumizi yake ambayo tunaweza kusema kuna limitations kwenye matumizi. Kwanza tunashukuru mashindano mmeanza kuyaripoti, lakini kwenye eneo hili sasa ndio tulitaka tutoe angalizo au utaratibu. Tunajua kuna logo ya mashindano ya CHAN ambayo tunaitumia kwenye vyombo vyetu vya habari, iwe ni print au electronic au social media. Kwa hiyo mwongozo kutoka CAF kuhusiana na matumizi ya logo hiyo ni kwamba logo inaruhusiwa kutumika tu pale ambapo tunaripoti kwa maana ya editorial purposes. Nikisema editorial purposes maana yake ni kwamba tunatumia kwa maana ya kuhabarisha audience au wale wasomaji wetu, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu. Hiyo logo inaruhusiwa kutumika bila matatizo kama ilivyo. Isipokuwa kwenye matumizi haturuhusiwi kucheza na logo. Maana nikisema kucheza na logo, kuna mtu mwingine anakwenda ana crop ile. Nikisema kucrop, nyewe watu wa media mnajua, au kualter. Anaweza kuwa anataka kupunguza, kumbe anaenda kuiharibu, anaondoa maana yake. Kwa hiyo logo imesajiliwa kisheria, kwa hiyo tungependa itumike kama ambavyo imetolewa na wahusika. Lakini vile vile kwenye eneo la vyombo vya habari tunaweza tukawa tuna uwezekano wa kuzitumia logo kwenye maeneo ya kufanya promotion. Sasa promotion kwenye matukio mbalimbali au kwenye kibiashara. Mashindano haya yamekuwa protected kibiashara, kwa hiyo wenye haki ya kutumia hizo logo kibiashara ni wale ambao wana makubaliano maalum na CAF. Kwa hiyo wewe usije ukachukua logo ukaanza kutumia kutangaza tukio lako lingine. Kutangaza CHAN ni kama nilivyosema mwanzo, haina tatizo. Lakini usije ukaitumia kutangaza tukio lingine au kutangaza biashara ya mtu mwingine kupitia chombo chako cha habari bila kupata approval kutoka CAF, kwa maana ambao ndio wenye mashindano. Kwa hiyo tulipenda kutoa mwongozo Tunayo mashindano ya CHAN yanaanza hiyo tarehe 3, tarehe 2 sorry, lakini tuna mashindano mengine tunatarajia kuwa nayo mwaka 2027 ambayo ni makubwa zaidi kwa maana mashindano ya AFCON. Kwa hiyo uwepo wangu leo hapa ni kutoa hiyo taarifa, na pale ambapo kwa kuna maswali basi tutayajibu ili angalau kila mtu atoke hapa ameelewa nini ambacho tumekuja kukisema hapa. Asante.